Hello guys, karibu tena. Hii ni Mshani Wellness na kwenye hii video tutazungumzia combination ya vitu viwili, karafuu na asali mbichi. Utumie hii combination katika mazingira yapi hasa hasa wakati unasumbuliwa na changamoto gani hasa ndio unatakiwa kutumia mchanganyiko wa karafuu na asali mbichi. Kama tunavyofahamu, miongoni mwa zile best natural antibiotic ama antimicrobial duniani tuna clove, tuna asali, tuna kitunguu saumu na tuna mmea mmoja inaitwa golden seal. Hizi ni miongoni mwa top 5 antibiotic za asili ambazo unaweza ukazitumia na zikawa na ufanisi mkubwa kuliko pengine hata dawa ambazo unaweza ukazipata pharmacy. So imagine combination ya karafuu na asali mbichi, vitu viwili ambavyo ni top antibiotic, top antimicrobial katika arena ya natural medicine. Honey ama asali mbichi ina kitu kinaitwa hydrogen peroxide. Hii ukienda pharmacy unaikuta inauzwa kama ilivyo, na lengo lake huwa inatumika kama antiseptics kwa ajili ya kujikinga na baadhi ya na antimicrobial. Unaweza ukaitumia kama kinga, maana ya kuoshea vidonda na kuoshea mikono kwa lengo la kuzuia mazalia ya wale vimelea wa magonjwa. Lakini pia kwenye karafuu kuna hii eugenol, ni one of the magic agent kusema kweli, kwa sababu ina kazi nyingi sana. Karibu kila sehemu utakuta ipo, maumivu ipo, uvimbe ipo, lakini pia ni best antimicrobial, inaangamiza vimelea mbalimbali wa magonjwa. So imagine ukichanganya eugenol na hii hydrogen peroxide kutoka kwenye asali, kiukweli unapata kitu ambacho ni very powerful, na one of the best use ya hii combination ya karafuu na asali mbichi ni kwa wale watu wanaosumbuliwa na matatizo ya kikohozi na mafua ambayo yanasababishwa na hizi antimicrobial, kwa sababu clove na honey kwa mchanganyiko zinaweza zikawa na uwezo wa kupambana hadi na virusi. Kwa hiyo haijalishi mafua yako yamesababishwa na bakteria ama yamesababishwa na virus. Hii combination ya clove na honey haichagui, ni inapiga kote kote. Kwa hiyo ni very effective, tofauti kabisa na dawa ambayo utaenda kupewa pharmacy ama hospitalini, kwa maana ya amoxicillin ambayo inakuwa ipo kwenye bakteria peke yake, lakini this combination ina act in both bacteria and viral, ni antimicrobial ambayo ni wide spectrum antimicrobial ya asili. So combination yako unatakiwa kuitengeneza katika namna ifuatayo. Unachukua kijiko kimoja cha clove, then unaweka katika vijiko 4 vya asali mbichi, na unaweza ukawa unalamba ama ukaongeza maji kidogo kwa kunywa kila baada ya masaa 3 hadi 4 ikiwa una hii changamoto ya mafua na kikohozi, especially kama kimesababishwa na maambukizi ya vimelea wa magonjwa kama vile bakteria na virus. Hello. Okay guys, hiyo ni clove kwa maana ya karafuu na asali, ni one of the best natural antibiotic kwa maradhi yanayoshambulia mfumo wa upumuaji. Na hapa pia unaweza ukaongeza kitunguu saumu, lakini vilevile unaweza ukaongeza limao na preparation yako ikawa ina ufanisi zaidi, maradufu zaidi, na ukitumia ikiwa karafuu na asali mbichi peke yake. Lakini zingatia asali inapaswa kuwa mbichi. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.